Hivi karibuni tumekamilisha mfumo. Sasa sio lazima wateja wetu kuja katika ofisi za mfuko, bali wanaweza wakafanya mahitaji yao popote pale walipo kwa kutumia simu ya kiganjani almaarufu kama PSSSF kidijitali. Moja, tumeendelea kuwekeza kwa kiasi kikubwa sana katika amana za kifedha zinaitwa money markets. Tumeendelea kuimarisha sekta ya viwanda. Mfuko sasa unashiriki katika uwekezaji katika viwanda. Hivi karibuni tunakamilisha kiwanda cha uchakataji wa bidhaa za ngozi. Kitakapokamilika kitaanza kuzalisha, lakini pamoja na kuzalisha kinatoa ajira kwa wananchi wa Tanzania. Kwa ubia na wadau kadhaa tuna uwekezaji katika sekta ya nyama Morogoro, mkoani Morogoro, na sekta hii machinjio ya kisasa pamoja na ranch pia nayo pamoja na kuongeza thamani katika mnyororo wa mifugo na sekta hii, lakini pia inaajiri wananchi kadhaa, inatoa huduma za kijamii katika eneo la mkoa wa Morogoro. Lakini pia tumeendelea kusimamia kwa karibu vitega uchumi vingine, vitega uchumi maarufu kama majengo kwa ajili ya shughuli mbalimbali za kiofisi na za kimakazi katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, lakini hasa katika maeneo ya miji mikubwa kwa upande wa majengo ya maofisi. Lakini vile vile tunaendelea kufanya tathmini za kuona maeneo mapya ambayo siku za mbeleni mfuko unaweza kuwekeza, na katika hili tunahakikisha kwamba tathmini zetu zinalenga maeneo ambayo moja, yatakuwa na faida, lakini pili, yanakuwa na mchango wa moja kwa moja katika jamii ama pale shughuli inapokuwa, lakini kwa ujumla katika mtawanyiko wake. Kwa sisi kama mfuko kwa sasa tuna imani kwamba mfuko unaendelea kuimarika tangu ulivyoanzishwa mwaka 2018 baada ya kuunganishwa mifuko ya zamani. Mfuko umeendelea kuwa na ukwasi imara zaidi, umeendelea kuwa na uwezo mzuri zaidi, na tuna hakika kwamba tunaposonga mbele shughuli za mfuko zitaendelea kuimarika zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unatimiza shughuli zake.